Huu umekuwa mjadala mzuri sana, lakini kuna kitu kinakosekana. Kwenye boma letu ulisema ya kwamba kuta zinawakilisha watu. Unamaanisha nini kwa kusema hivyo?
Ni kweli, tumewaweka watu kuwa wa mwisho, sababu watu ni sehemu muhimu sana kama tunataka kufanya mbuga kuwa sehemu bora iwezekanavyo. Hebu niambie, unapoangalia sehemu zote za mbuga yetu, udongo, mimea, maji, mifugo, wanyamapori na hali ya hewa, je, ni nini unafikiri kinafanya binadamu ama watu kuwa wa kipekee?
Tunaweza kucheza dansi na kuruka.
Tunaweza kutumia mikono yetu kutengeneza vitu.
Sikuwa nafikiria hivyo.
Tunaweza kufikiria na kufanya maamuzi kwa ajili ya kesho yetu au siku zijazo.
Kabisa. Hilo ndilo jambo muhimu. Ninachomaanisha ni kwamba ili sehemu zote kuwa bora, udongo, mimea, maji, mifugo na wanyamapori, sisi watu tunapaswa kuongea kati yetu, kufanya maamuzi na mipango ili tuweze kuboresha mbuga zetu kwa ajili yetu sote.
Kwa nini tusiongelee sehemu zote sasa na kuona wapi sisi kama watu tunahitaji kufanya kazi ili kuboresha? Hebu tuangalie udongo. Unafikiria tunaweza vipi kuboresha udongo wetu na kuifanya imara na bora ili mimea yetu ikue vyema?
Kama nakumbuka vyema, udongo dhaifu unatokana na kuachilia mifugo yetu kula nyasi zote muda mwingi. Ni wajibu wetu kuwaondoa mifugo yetu ili nyasi ziweze kuupa udongo nguvu na usisombwe na maji au hata kupeperushwa na upepo.
Hiyo imeelezwa vizuri kabisa. Sasa vipi kuhusu mimea? Tunaweza kufanya maamuzi yapi ambayo yanaweza kusaidia mimea yetu inayotuzunguka?
Vyema kabisa. Tulijifunza hapo awali kwamba mimea ni kama watoto. Tunahitaji kuiacha ipumzike ili iweze kuwa imara na kuzalisha mbegu. Hatuwezi kuacha mifugo yetu kula mimea yote mpaka kwenye mizizi. Tunatakiwa kuruhusu mimea yetu kupumua na kuwa imara na kupata mbegu.
Hii sasa inaeleweka vizuri.
Aha! Na ni huu uangalizi wa udongo na mimea ambao utaruhusu maji kunyonywa kwenye udongo mvua inaponyesha. Maji ni muhimu. Hatutaki yapite juu ya ardhi na kupotea. Hata kama hatuwezi kuamua ni muda gani kutanyesha, ni sisi ambao lazima turuhusu mimea yetu ipumzike na kulinda udongo ili kukinyesha tufanye matumizi mazuri ya maji.
Kweli kabisa. Maji ni uhai, sio kwetu tu, lakini pia kwa ajili ya mifugo na mimea yetu. Tunawezaje kusaidia mifugo wetu ili nao pia wawe wenye afya bora?
Hata mimi na ng'ombe wangu wengi, sasa nimeelewa kwamba tunapaswa kudhibiti mifugo yetu na ni wapi wanakula vizuri. Kama hatutapanga vyema, mifugo yetu itakula kila kitu na mimea yetu haitapata muda wa kukua. Mifugo ina njaa na haitaacha kula yenyewe. Hawawezi kujipanga kama sisi binadamu. Hivyo ni wajibu wetu. Tunahitaji kuwakusanya mifugo wetu wote na kuwaweka sehemu moja kwa ajili ya malisho ya pamoja kwa wakati, ili mimea iweze kupumzika na kupona kwingine. Ni lazima, hatuna kingine.
Umeongea vizuri sana rafiki yangu. Pia utakumbuka kwamba wanyamapori pia wanaleta faida kwenye mbuga zetu na maisha yetu.
Wanaleta faida sana. Kama tutaheshimu wanyamapori na kuwapa nafasi, tunaweza kuishi kwa amani. Kama tutahudumia ardhi yetu, wanyamapori hawatakuwa wakali kwetu. Wana manufaa kwani huvutia watalii ambao wanaweza kuongeza kipato chetu. Tunawaonyesha watalii ardhi yetu, wanyamapori na jinsi tunavyoishi na kulipwa kwa ajili ya haya. Kama tulivyosikia, baadhi yetu tunauza vitu tunavyotengeneza kwa hao watalii ambao wanakuja kuona wanyamapori. Lazima tufanye hili chaguo na kulifanikisha.
Tunaweza kuongelea hali ya hewa? Ni kweli hali ya hewa itazidi kubadilika na ni kweli pia hatuwezi kuidhibiti. Badala yake, tunahitaji kubadilika kuambatana na haya mabadiliko kwa kushirikiana kuboresha mbuga zetu.
Ni kweli, lazima tuchague kuboresha udongo wetu na kulinda mimea na maji. Tunaweza kufanya hili kwa kudhibiti mifugo yetu vizuri na kusaidia wanyamapori kuishi.
Nakubaliana nawe.
Mpango wa kulisha unahitaji kuanzia kwenye nyumba zetu, vijijini mwetu, kisha hifadhi zetu na nchi yetu kwa ujumla. Vyote vinaanza na sisi. Ni sisi tunaopaswa kuongea kwa pamoja, kufanya maamuzi na kupanga kudhibiti mbuga zetu kwa kuboresha maisha yetu.
Ni rahisi hivyo kuona kwamba tunaweza kuboresha maisha yetu kwa kuiangalia mifugo yetu. Kama tukidhibiti mifugo vyema, mimea yetu itadumu na udongo utakuwa na afya. Hii inamaanisha udongo utapata maji zaidi, mimea itakuwa mikubwa huku ikizalisha mizizi bora na kuzalisha malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Kila kitu kitakuwa kizuri.
Kweli kabisa. Tunatakiwa kuacha kulaumu hali ya hewa na kungoja watu wengine kurekebisha matatizo yetu. Lazima tuungane sasa na kufanya mpango wa kuboresha hali yetu.
Asante sana rafiki zangu. Hakika tumejifunza kutoka kwa kila mmoja wetu. Sasa tunaona tena ni vipi mbuga ni kama nyumba. Lazima tufikirie na kupanga kwa ajili ya kila sehemu ili kwamba iweze kuhimili muda. Hebu sasa tujadili kwa maelezo zaidi jinsi ya kufanikisha haya.